Na mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, maandamano yameanza rasmi hapa jijini Nairobi, sehemu tofauti tofauti. Wakenya wanaandamana kuhusiana na kifo cha kutatanisha chake Albert, ambaye mtazamaji wangu alipoteza maisha yake kwa mikono ya maafisa wa polisi, kwa sababu alikamatwa akawekwa ndani na baadaye akapatikana akiwa ameweza kuuawa. Mtazamaji wangu, ni jambo ambalo linazidi kuwashangaza Wakenya sana, kwa sababu mtazamaji wangu, polisi ndio wanatumika kulinda Kenya, Wakenya, lakini sasa hivi Wakenya wanapoteza maisha yao kwa mikono ya maafisa wa polisi, mtazamaji wangu, kwa sababu hata mwizi wakati anapigwa na Wakenya ama na watu, akiona polisi huwa anafurahia, kwa sababu anajua kwamba ameingia mahali pa salama, kwa sababu anajua kwamba hata uawa tena akiwa ndani ya polisi. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, watu wanapotea wakiwa kwa mikono ya maafisa wa polisi. In fact, Justin Muturi amezungumza na kusema kwamba huyu jamaa hajauawa ama hajajiua, aliuawa, mtazamaji wangu. Na hata kuna watu wengi sana ambao wanasisitiza kwamba kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na kifo cha Albert, mtazamaji wangu, vile ameweza kusemekana kwamba alijiua, alijigongesha kwa kichwa na mtazamaji wangu akaweza kupoteza maisha yake. Ni jambo ambalo mtazamaji wangu ali make sense kabisa kwa Wakenya wengi. Nataka kwanza utazame hizi videos alafu tuendelee.
Unemployment in this country by pointing out unruly officers in the government by the name Eliud Lagat, who is a deputy Inspector General of Police. You take an opportunity to go all the way to Homa Bay, arrest an individual, arrest Albert, move all the way back to Nairobi, noting that there are so many police stations within Homa Bay County. You bypassed all those police stations, came back to Nairobi, took an innocent young man from the dad with an intention to kill, premeditated the death of one Albert Ojwang. Reaching Central Police Station, you tell us stories which we only hear in movies, that Albert Ojwang hit his head severally on the wall. Does not add up. It's so sad. And what a time to live in this country, Mr. President, under your watch. You need to take time and reflect. You need to sit alone for a whole day. Reflect how you were brought up. Reflect how your mom brought you up. As you always say that you were brought up from a very humble background. Reflect on that. Reflect how far you've come to where you've reached. Reflect on what you want to do to Kenyans and reflect on the legacy that you want to leave behind. And I want to say that it is quite unfortunate that there are so many abductions, there are so many deaths of young men in this country. Since when are young people killed in a nation? Since when are the Gen Zs killed in different nations? Since when? It is only in Kenya that these things are happening. And it is happening because these young men are demanding for justice, social justice, are demanding for their rights. And the extent that we are going as a nation is so wrong, because under your watch as the president, so many deaths are occurring. The main reason why people get to power is so that they can become better, not being bitter. It's so that they can better the lives of others, not taking the lives of others. It's so that they can ensure that people's lives are changed for the best. But what are we seeing in return? We are seeing bitterness, we are seeing cruelty, and too much cruelty breeds so much hatred, which is now occurring in this country. I want to inform the government that nobody will fear you. You cannot spread fear to a person who has nothing to lose, a person with no jobs, a person who experiences overtaxation, a person who experiences high cost of living, high cost of education, high cost of health. You cannot make such a person be fearful. And therefore you need to change your strategy, because they have nothing to lose but just the chains that are tying them tightly. And I can assure you that within no time, there will be serious actions in this nation, because people are hurting, people are going through a lot, people are depressed. And this death of Albert Ojwang should not just be a statistic. Kenyans should not and take mental note and take action against any other person who might come for their lives. I want to tell you that Albert's dad went through a lot. As he said yesterday on media, that he spent 20 years going to a quarry, mining stones, not precious stones, but normal stones for construction, kokoto, just to educate Albert. Went through a lot in life to educate Albert. Then Albert graduated, became a teacher, had a 1-month-old child, a young family, a wife left behind, just for you to come and take the life of this innocent soul. We are watching you keenly. As a leader, I will speak my mind, and I will never give you the key to my brains. I will never suspend my reasoning just for blind following. I will die where Kenyans are dying. I will be with the Kenyans. And to the Inspector General of Police, please move with action. By now, it would be an honor if you would have resigned. But because of greed for power, I know you won't. So what you can do is to take action against these culprits who have taken the life of an innocent young man. Thank you and God bless you.
So mtazamaji, hao ni baadhi ya Wakenya ambao wanazungumza tu baada ya kifo chake Albert, mtazamaji wangu, ambapo mtazamaji wangu unafahamu kwamba Wakenya wengi wamebaki na maswali mengi wakijiuliza inakuwaje maafisa wa polisi ambao tumewazoea kwamba wanatulinda, mtu anaweza akapotea kwa mikono yao, mtazamaji wangu. Na huyu ni mtu ambaye, mtazamaji wangu, anasemekana kwamba aliandika maneno ya kumkosesha ama kumkosea heshima Deputy Inspector General wa polisi, na hapo ndio akaweza kukamatwa huko upande wa Siaya na akaletwa moja kwa moja kutoka Siaya over 300 kilometers mpaka hapa jijini Nairobi, huko upande wa Central Police akawekwa pale. Na mtazamaji wangu, baada ya siku mbili akapatikana leo akiwa ameweza kuuawa kabisa, ama ni jana akiwa ameweza kuuawa kabisa, na akasemekana kwamba alijigongesha kwa ukuta kwa sababu alikuwa anataka kujitoa uhai. Maneno ambayo hayajaingia kwa akili za Wakenya kabisa, mtazamaji wangu. In fact, tumeona watu kama Gideon Moi, watu kama Babu Owino, viongozi ni wengi, Rigathi Gachagua na Justin Muturi wamesema kwamba hiyo ni story ambayo hawawezi wakaiweka kwa akili kwamba eti huyu jamaa alijigongesha kwa ukuta mpaka akaweza kupoteza maisha yake. Kwanza wanasema kwamba kuna sababu ya msingi ambayo ilifanya hawa watu wakafanya hivyo na kuweza kumuua huyu kijana, lakini mtazamaji wangu, huwa anasema kwamba hawa watu ambao wanafanya vitu kama hizi, nadhani kwamba wanamkosea sana Rais William Samoei Ruto, kwa sababu the more William Ruto anajaribu kubembeleza Wakenya kama watamre-elect 2027, kunatokea jambo ambalo lina wafanya Wakenya pia wasikie vibaya. Kwa mfano, William Samoei Ruto last 2 weeks nadhani amekuwa upande wa Nyanza region, amebembeleza watu wa Nyanza, amewaletea amejaribu kuwabembeleza angalau waweze kumre-elect 2027, lakini kitu kama hiki inakuja inatokea. Sasa unaweza imagine wale watu wa Nyanza ambao walikuwa wameamka asubuhi na mapema kwenda stadium kumuona William Ruto. Sasa hii waambiwa kwamba mtu mmoja wao ameweza kuuawa ama ameweza kupoteza maisha kwa mikono ya polisi. Hiyo itakuwa imemrudisha nyuma William Ruto. So William Ruto, the more anaenda mbele, kuna watu wanamfuta nyuma na wako karibu na yeye, wako kwa serikali yake. In fact, William Ruto saa hii as we speak angekuwa amezungumzia hiyo jambo na kusema kwamba hawa watu wote ambao walihusika waende nyumbani kabisa, including huyo Deputy Inspector General, kwa sababu anamharibia jina na yeye anatafuta kuwa re-elected, alafu kuna watu ambao wako pale tu kuweza kumharibia jina. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, kwa sababu nimeona katika mtandao wa X ama Twitter, mtazamaji wangu, kuna hizi stories zina trend sana katika mtandao wa X pamoja na Twitter. Mtazamaji wangu, sitaki nikudanganye, zina trend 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 sana. Wakenya wanasema kwamba enough is enough. Wakenya wanasema kwamba hii haliwezekani liwe linaendelea kila wakati hapa nchini Kenya, kwamba watu wanapoteza maisha yao kwa njia ya kutatanisha na kwa mikono ya maafisa wa polisi. Najaribu kutafuta hiyo post mtazamaji wangu ni kuoneshe vile Wakenya wanalalamika katika mtandao ya kijamii sana sana pale X. Mtazamaji wangu, pale X kuna Wakenya wengi sana ambao in fact hii post ya gazeti ya The Standard lina trend, liko on trending katika mtandao wa X Wakenya wengi sana wanajitokeza kuweza kulalamika na kusema kwamba no, enough is enough. Maafisa wa polisi sasa wanafaa kutueleza ukweli wa mambo, ni nini kilimuua huyu kijana ambaye alikuwa mwalimu na akacriticize Deputy Inspector General na akaweza kupoteza maisha yake. So ngoja tuangalie vile mambo yataendelea kutokea. Mtazamaji wangu, nitakurudia hapa hapa nikueleze vile mambo yanaendelea kufanyika hapa jijini Nairobi kwa sasa.